Fatuma Taufiki, kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii, yeye na wajumbe wenzetu wote wapo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuwashukuru sana wewe na kamati yako kwa kazi nzuri ya ushauri ambao mmekuwa mnatusaidia kutusimamia. Kwa kweli tunakushukuruni sana kutokea kwenye ofisi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hao pia niwashukuru wadau wote ambao mmekubali kuacha kazi zenu, lakini pili, mmeendelea kutimiza masharti ya kisheria yanayowataka kuchangia, lakini pia yanayotaka kuangalia maslahi ya watumishi au wafanyakazi wetu. Tunawashukuruni sana na asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu kidogo nieleze sababu kubwa ya kwa nini tumekutana, lakini pia ujumbe ambao umetubeba leo. Pamoja na maneno mazuri yaliyosemwa na watangulizi katika hotuba zao, ni ukweli usiofichika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuwa lengo la maadhimisho haya ya miaka 10 ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni kutambua historia ya tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Aidha, ni kuheshimu mazuri yaliyokwisha fanyika na kuona changamoto zilizopo ili kuendelea kufanya maboresho katika mapungufu hayo yaliyojitokeza. Vile vile hii ni fursa ya kutoa shukrani kwa wadau wote na kuonyesha kuwa tunathamini mchango wao katika safari ya WCF kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho yetu haya inasema miaka 10 ya fidia kwa wafanyakazi, kazi iendelee. Kupitia kauli hii mbiu, napenda kuhakikishia kuwa tunaendelea na tutaendelea kuchukua hatua za kuimarisha utekelezaji wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi ili waajiriwa wengi wajisajili na kuchangia mfuko wetu huu. Si hilo tu, bali pia tutatoa taarifa za ajali, magonjwa ama vifo kutokana na kazi kwa wakati pia. Hii itawezesha taasisi yetu kuchukua hatua stahiki za kuwahudumia waathirika kwa haraka. Kwa imani yangu kwamba tunapoitekeleza kauli hii kwa vitendo, tutaendelea kuishi ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwaletea wananchi maendeleo na kuboresha maisha yao. Na haya ameeleza kwa kina katika tafsiri ya falsafa yake ya 4R, yaani maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya, ambapo utendaji wa WCF umeangaza mabadiliko hayo au 4R hizo kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za serikali ya awamu ya sita kuendelea kuboresha ustawi wa wafanyakazi wetu walioumia, kwa mamlaka niliyonayo chini ya kifungu cha 54(1) la sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263, nimekwisha tangaza kwenye gazeti la serikali ongezeko la malipo ya fidia kila mwezi kwa wanufaika wa mfuko huu wa WCF, yaani kati ya 3% mpaka 31% kutegemea na mnufaika alistahiki kulipwa kuanzia lini. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda nieleze kidogo katika eneo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili liwe wazi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wako watu ambao walipata ajali au matatizo katika maeneo ya kazi miaka 10 iliyopita. Kwa mfano, wako watu ambao walipata ajali mwaka 2016. Kipindi hiko fidia ikiwa labda ni 80,000. Leo hii fidia imefika 150,000. Sasa ukiwalipa watu hawa katika fidia ya mwaka ule na fidia ya mwaka huu, unavyojua kwa tafsiri ya maisha ya leo, wako watu Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaweza kushindwa kununua hata mkate. Kwa hiyo kupitia tangazo hili la serikali tumeweza kuwapandisha kiwango cha malipo watu hawa kuanzia mwaka huo 2016 mpaka leo tunapozungumza, ili kuwafanya Watanzania wote waweze kulipwa sawa, waweze kufaidi sawa. Na haya ndiyo maelekezo na tafsiri ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipotuelekeza kupitia wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sisi tumefanya kazi hiyo kwa kutafsiri kwa vitendo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapokwenda mwisho wa salamu zangu, ninaomba uniruhusu nikushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako mzuri ambao umetutukua miaka 10 ya mafanikio makubwa sana. Na kwa hakika tunapozungumzia mafanikio ya miaka 10 ya WCF, ni wazi tuna reflect mafanikio makubwa ya mwongozo wako wewe ukiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninazungumza haya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu hivi juzi ulitangaza kupumzika kwenye uongozi wa kisiasa. Sisi ambao umetuongoza kwa miaka 10, nataka tusimame mbele yako kuthibitishia ulimwengu kuwa tulifarijika na tumefaidika na uongozi wako, na tunaposimama hapa tunapotaja mafanikio haya ya miaka 10, ni wazi kuwa wewe umekuwa ndiyo kiongozi wetu na tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mengi yameelezwa, sitaki kuyarudia, lakini niruhusu niseme machache ambayo yanafanya Watanzania, watumishi wa Tanzania wajisikie raha kuwa katika uongozi ambao wewe ulikuwa ni mtendaji mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi cha miaka 10 mataasisi zako zote tatu, nazungumzia WCF, nazungumzia NSSF, nazungumzia PSSF, umeziacha zikiwa imara sana. Taasisi zako hizi kwa sasa ukwasi umeongezeka. Niruhusu niseme kidogo. Leo hii tunapozungumza, kati ya miaka 4 kuanzia mwaka 2021 mpaka 2025, Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi ya NSSF ukwasi umetoka toka trilioni 4.84 mpaka sasa trilioni 9.54. Ni mafanikio makubwa sana. PSSF tunapozungumza sasa wanaelekea kwenye trilioni 10 ambayo ni mafanikio makubwa sana. Wafanyakazi wa Tanzania wameongezwa mshahara mpaka sasa kima cha chini kiko shilingi 500,000. Haya ni mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wameeleza wenzangu hapa juu ya punguzo la uwiano katika uchangiaji, ambapo sasa taasisi binafsi na taasisi za serikali ziko katika 0.5% ambayo ni mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mengi yameelezwa na wenzangu na mimi binafsi nimesimama kueleza machache ambayo nahisi kwamba yalikuwa yamesahaulika, lakini kubwa kuliko lote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, juzi tumeshuhudia taasisi yako ya OSHA ikitoa gawio kubwa katika serikali kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 10 ya uongozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi yetu ya OSHA imechangia bilioni 10.46 ambayo ni sawa na asilimia 167 ya mchango wake ambao umetolewa katika gawio la mwaka huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hayo nataka kukushukuru tena wewe kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, lakini pili kwa mchango mkubwa ambao umeacha alama katika uongozi wako. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, kwa kuhitimisha, napenda nikushukuru tena kwa kukubali kujumuika nasi leo. Hii ni kwenye maadhimisho yetu haya. Nikuhakikishie kwamba tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo ili hatimaye tuweze kuwahudumia wanufaika wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hayo, nitakapokuita uje kuhutubia jamii iliyopo au wananchi waliopo ambao pia kupitia mkutano huu utazungumza na taifa letu, ninaomba utusaidie kufanya mambo makubwa mawili. Moja, utugawie tuzo kwa wale wachache ambao tumewateua kwa niaba ya wengi, lakini pili, utatumia nafasi hii pia kuzindua Faula Utengamao na Fidia Mobile App ambayo hizi zote zimeandaliwa ikiwa ni katika ile tafsiri ya mabadiliko kuelekea kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi kidigitali. Baada ya kusema haya, sasa ninayo heshima ya kukaribisha wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uje kuzungumza nasi na kupitia nasi uzungumze na Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sasa uzungumze nasi.
Asante, naomba washiriki wote tuketi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tuzo katika makundi makuu matatu. Tuna tuzo katika makundi makuu matatu. Tuzo ya kwanza itakuwa ni waajiri na wanufaika, tukianza na Strabag International. Nitakapokuita utapandia mkono wa kulia, utatokea mkono wa kushoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, Strabag International.